Vinginevyo watamleta kocha mwingine mpya, atakuja kuja kufundisha Yanga. Matokeo yake bila kutibu huu ugonjwa, matatizo yatakuwa bado yako pale pale.
Maana yake Pedro Gonçalves kuondolewa kwenye kikosi cha Yanga si tiba.
Si tiba. Si tiba, haitoshelezi tiba hiyo. Kuna ugonjwa Yanga wanaumwa.
Wanaumwa nini?
Sisi tunajua Yanga wanaumwa. Wachezaji wa Yanga wanaumwa. Yaani ile timu mzima ile inaumwa. Sawa? Sasa hili ndio natakiwa wao wajue. Kama hawajui, sisi kama watu wazima tunawaeleza kwamba Yanga gonjwa gonjwa. Kama Yanga gonjwa gonjwa inataka tiba. Na tiba mbadala haipatikani kwa wale wazee wa 10%. Kuna watu maalum ambao wanatoa tiba mbadala. Umeelewa? Sasa wao wana siri za kujua kwamba tutawapataje hao wazee wetu, tushirikiane nao kama tunataka ushirikiano. Hawalazimishwi. Kama wanataka kwenda hivyo wanapokwenda acha twende, lakini nadhani kwamba hata miezi miwili kama tutakwenda hivi, ndani ya miezi miwili Yanga kutakuwa na machafuko.
Machafuko gani?
Makali sana. Haya matokeo tunakuwa nayo, Yanga ikaenda ndani ya miezi miwili mbele huko, machafuko makubwa sana. Kwa sababu tayari unampisha mpinzani wako achukue kile kijiti. So bado pointi moja na bado ana michezo miwili mkononi. Hajatufikia katika hesabu yetu sisi ile michezo 15. Ana michezo 13, bado pointi moja mkamate Yanga. Ina maana michezo miwili kama TFF watasema kwamba Yanga sasa hivi kaeni subiri nao wamalize michezo 15. Simba akishinda michezo miwili, Simba anaongoza ligi.
Magoma
kumpapachua Simba pale, hakuna mtu wa kumpapachua zaidi ya Magoma na watu wake. Basi huwezi kumpapachua Simba akiongoza ligi.
Magoma, kocha Pedro ni kama mbuzi wa kafara anayetupiwa tu mzigo Yanga. Mara Romain Folz mzee wa kununa alikuwepo naye akaondoka katikati ya msimu.
Hilo lipo hivyo. Ni kwamba mzigo mkubwa sasa anatupiwa kocha ili kujisafisha wao. Wanajisafisha wao. Lakini kocha mbovu ila kakosa huduma nao vile vile. Mmemchukulia wachezaji wabovu. Kocha mwenyewe mbovu. Yanga atafanya nini? Kocha mbovu, nyinyi wenyewe viongozi mmekwenda kusajili wachezaji wabovu. Sioni hata sajili moja ilikuwa mzuri katika dirisha kubwa na dogo mpaka sasa hivi. Sioni. Yaani Yanga wamepotea. Na niliwaeleza mapema mimi nikawaambia huyo Khalid Aucho mnayemuacha basi kaeni naye chini kwa kile anachokihitaji. Kama ni fedha najua Yanga wanayo. Mbaki zaidi ndo kabeba mfumo wa Yanga Afrika kwa kipindi hiki. Huyo Aziz Ki ndio mchezeshaji wa fuadi mzima. Mshaelewa bwana? Kwa hiyo huyu naye vile vile kuuzwa kwake kulikuwa kimakosa kwa sababu Yanga walikuwa bado wana mapengo, bado hawajaziba mapengo. Bado sijaona namba 9 aliyokuwa bora kama mtoto Musonda wa Zambia. Mshaelewa bwana? Lakini naye vile katolewa. Wachezaji hao watatu mapengo yao mpaka sasa hivi wanawatesa Yanga. Wanashindwa kununua wachezaji ambao wenye kiwango cha kumzidi Aziz Ki, kumzidi Khalid Aucho, kumzidi Musonda. Wanachukua wachezaji ambao wako chini ya uwezo. Sasa hata kama kocha huyu ndio tunasema kwamba yuko chini ya uwezo, lakini anaweza kawa kuna kocha anaweza kaletwa mzuri tu, lakini wachezaji wako chini ya uwezo. Unajua kipindi
hata akija kocha mwingine inaweza ikawa shida ipo pale pale.
Inaweza kawa shida iko pale pale. Unajua sisi kipindi kile ambacho cha Nabi, Nabi yote karibuni mara mbili mara tatu tunataka kumtoa. Lakini sisi tunazuia kwa sababu tulikuwa tunajua hatuna wachezaji. Nabi ni mzuri, lakini mchezaji wake mzuri kule mbele alikuwa mmoja, Mayele tu. Alikuwa hana forward. Kwa ujanja au mbinu zake Nabi zilikuwa zinaifanya Yanga kufight mpaka tunachukua ubingwa, mpaka tunafika finali ya kombe la Afrika. Na ni mawazo ambayo mimi nimechangia vivyo kuwaeleza kwamba hata huyu kocha anayetolewa sasa hivi Yanga wasihangaike kuangalia uko sijui Ureno, sisi tunaangalia wahangaike kuangalia hapa kaskazini, makocha wale Waarabu ndio wenye mbinu za kimpira, kwa sababu sisi tunashindwa kupambana na timu za kaskazini kutokana na walimu wao jinsi walivyo. Sawa? Kwa Ukimchukua kocha kutoka Uarabuni unaweza ukawa na sababu mojawapo ya kuvunja rekodi yako kama vile alivyofanya Nabi, kwa sababu anawajua wale, na ndio maana sisi tukafika fainali. Huu mimi ndio mchango wangu mkubwa
Kuzungumza.
Kuzungumza. Mimi sinaga kwa sababu sionani na kiongozi aina yote. Sawa? Afadhali ingekuwa kwamba kiongozi mnakaa mnapigana simu, bwana njoo tutete. Mimi sionani na kiongozi yote. Mimi niko mimi kama mimi Magoma. Na kwa sababu ile timu ni yangu na inaniuma, iko ndani ya roho yangu inaniuma, eh? Kila nikiangalia siwezi kustahimili kwa draw hizi tatu tunakwenda mfululizo. Nyuma tuna draw 2, 5. Sijawahi kuona katika msimu Yanga ana draw 5 ambazo zimeongozana au 3 zimeongozana mfululizo. Sijawahi kuona. Ndio kwa mara ya kwanza.
Unataka kusema Magoma shida sio kocha? Kuna namna ya kocha sio shida. E bwana, tuko Norman Printing, mabingwa wa huduma za kuprinti wa muda wote. Tuko Norman Printing, mabingwa wa kubland bidhaa zako mbalimbali kwa muda wote. Tuko hapa Muheza na Pemba, nazungumzia Kariakoo jijini Dar es Salaam. Discount yetu ni kubwa sana, huduma zetu zinavutia zaidi. Moja ya shuhuda wa kazi zetu ni Juma Magoma, lakini pia tuna mashuhuda wengi wameshuhudia ubora wa kampuni hii mama kabisa ya kuprinti kwa maana ya Norman Printing. Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera tuko na Playmaker mtoto wa mwisho wa lami Lumo, lakini tuko na mzee wetu Juma Magoma. Tunakwenda kufanya tathmini ya kile kilichotokea kwa Djigui Diarra. Magoma, kwema?
Kwema, afya njema, kipato na mafanikio.
Djigui Diarra, kipa wenu tegemezi, amekutana na mlima wa adhabu mara baada ya kile alichokifanya kwenye mechi ya Mtibwa. Alichokifanya kwanza Diarra, tuanzie hapa, ni uungwana ule?
Yaani tuseme kwamba si ungwana. Ghadhabu imemtawala. Kashindwa kuishikilia ghadhabu yake au hasira zake alizokuwa nazo. Na Diarra anafanya vile kwa sababu timu tayari ishaperea. Unaelewa? Si kawaida ya Yanga kukufunga wewe ukarudisha goli sekunde za majeruhi. Kwa hiyo kitu kile lazima hasira zimpate. Kwa hiyo nadhani kwamba kiungwana si ungwana, kwa sababu hakwenda katika masuala ya football sasa. Haitoka nje ya football. Kashindwa kuishikilia hasira yake. Hii nini maana yake? Hii inakwenda kwa moja kwa moja kwa tafakari ni kwamba Yanga sasa hivi kiwango kinazidi kushuka. Yanga sasa hivi haijulikani mpira wanaocheza mpira wa aina gani. Yanga sasa hivi wako baridi. Yaani wakicheza kama vile wanacheza mpira wa starehe. Shida bwana, hawajijui kwamba wako katika ligi. Yanga sasa hivi timu yetu ina pancha. Slow pancha. Ambazo slow pancha huwa zinatokea tokea sana baada ya mechi ya Simba na Yanga, basi kuna slow pancha lazima ipatikane kwa mtu ambaye alikuwa mjanja. Sawa? Na slow pancha huwezi kuitoa ovyo. Kuna watu maalum wa kutoa slow pancha. So basi tutegemee kwamba Yanga itaendelea kwa vile na itaendelea kuumiza wachezaji kuumia kama timu haijashughulikiwa ipasavyo. Umeelewa? Sasa tusikandamize sana kwa Diarra kwa sababu hatujui na sheria nazo zinasemaje.
Sasa 72 ndo kama hivi ambavyo imeonekana. Kumbugudhi refa kama alivyofanya Diarra, kumbugudhi mchezaji mwenzio, lakini pia kile kilichoonyeshwa kwenye video akionyesha dole la kati kwa tamaduni zetu za Tanzania ni matusi, tena kawaonyesha wanahabari. Sheria inamfunga Djigui Diarra. Tuachane na sheria kwanza, tuje kuzungumzia tamaduni za soka la Afrika na Tanzania. Tumefika huku kunyosheana madole ya kati, hata kama kuna makosa kiasi gani, na waandishi wa habari wana makosa gani?
Tukichukulia kidesturi na kiungwana, lile ni kosa, na sio kwa desturi zetu. Inaonekana hata kwao desturi zao wewe siko hivyo hivyo, kwa sababu kakifanya kitu ambacho anakifahamu kwamba hiki kitu kina maana gani.
Na tukichukua kwa desturi za soka la Afrika, soka la Afrika liko ovyo, limefikia hivyo. Si umeona juzi Senegal kaja kachukuliwa kombe lake kapewa Morocco bwana. Anakuambia kwamba timu hayo, timu imeingia uwanjani halafu ikatoka nje. Hawajui kwamba timu ni captain. Sio bwana? Lakini wamepewa Morocco. Kwa soka la Afrika liko hivyo. Tusishangae sana hii. Mpira sasa hivi unaharibika kutokana na viongozi wenyewe wanaoongoza ule yale mashindano wenyewe. Ushaelewa? Kuna watu wanaweza kawa wanaelewa, wanaufahamu mpira lakini wasiuelewe uongozi. Na kuna watu wanaweza kawa uelewa uongozi na wasiuelewe mpira. Watu aina mbili yao wapo. Kwa soka hili la Afrika kuliona linatetereka liko hivyo. Na ligi yetu si ndio kama hivi, watu sasa hivi tunaingiza wachezaji ambao tuna, kwa kifupi kwamba nchi nzima hii wachezaji tunaagiza kutoka nje ili mradi waje kucheza hapa. Sasa sijui uregevu wa aina gani mpaka kiasi kwamba ikawa hivyo. Na mimi sina niu sana, mimi nalaumu sana kwa uongozi wa Yanga. Shelewa? Kwa sababu Diarra kaja sasa hivi ana misimu mitatu tuseme. Sijawahi kumuona anafanya kitu kama kile hata siku moja. Ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu kubwa. Shelewa? Lakini jana sijui kimempata kitu cha aina gani. Ila hasira zile zimetengenezwa na viongozi wa Yanga
Kivipi?
kutokana na usajili mzuri, Usajili mzuri. Unaweza ukawa na kipa mzuri, usajili wako ukawa ovyo, kipa kaonekana si mali kitu. Kwa hiyo Yanga wameshindwa kufanya usajili ambao watu walikuwa wamehitaji sajili hiyo iwe na macho na masikio. Kwa hiyo Yanga wamesajili wachezaji wa kawaida sana. Yaani tumerudi kule tunapotoka. Nadhani hili kocha naye yuko ovyo, mwalimu naye vivyo yuko ovyo. Hatuna mwalimu Yanga. Lakini sasa anaweza akawa mbuzi akafala akawa kwa kuficha yale yao viongozi. Yaani kwa kuficha yale madudu walikuwa wameyafanya viongozi. 10% safari zimetembea vibaya mno.
10%
Zimetembea vibaya mno. Wachezaji wamechukuliwa hawana kiwango cha kuchezea Yanga. Kuna mchezaji namba 7 alioletwa sasa hivi, wanamuita nani?
Buba Jamel.
Buba Jamel. Kila nikimwangalia namuona mtu wa kawaida sana. Yaani afadhali hata Chebwede.
Chobwedo
Chobwedo nani wa ni mchezaji mzuri, anakuwa na kijiji.
TRA.
Tena na kijiji na ni bora kuliko Buba.
Chobwedo ni bora.
Chobwedo ni bora kuliko Buba. Chobwedo anakupa kitu. Buba na mimi naona ni bisho bisho tu, anashindwa kucheza mpira. Mshela bwana.
Kwa hiyo Chobwedo Yanga hii anaweza akacheza.
Anacheza. Kwa Yanga ambayo inapangwa sasa hivi, ili si inapangwa sasa hivi, Chobwedo anacheza ule mpira. Kwa sababu ana kila kitu, ana nguvu, sawa bwana? Ana stamina, bado ana akili ya mpira, anajua kwamba hapa nilipofika nifanye nini. Sasa akikutana na timu kama Yanga au Simba yenye makocha wazuri, ile mistake anayofanya, hapa umefanya mistake, usitizame chini sana, tizama mbele. Ni vitu vya kurekebishwa vidogo vidogo tu. Chobwedo mzuri, anakupa vitu, ana kasi, ana nguvu, anachenga.
Ana nguvu.
Sawa? Yuko hivyo, ana pasi zile za nini? Pasi za penetration passes zile za mpenyezo zile.
Penetration.
Niliona jana moja alikata kile kibao. Mimi nilinyanyuka kwenye TV pamoja kwamba Simba alishinda goli 3, lakini mimi nilinyanyuka kwa sababu yule mtoto.
Sema mtoto.
Nikasema mtoto kama anapata mwalimu na timu ambayo wanakula mlo mara 4 mara 5, vyakula vinapangaliwa na dokta, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Sana tu. Lakini anapatikana na kocha naye vile vile anayewaangalia wachezaji hao, kwa sababu wachezaji kama hawa Yanga nao wapo. Yanga wamechukua wachezaji kutoka Zanzibar karibuni wawili watatu wapo pale. Lakini hawachezi. Ina maana anatakiwa awe kocha wa kuwaangalia hawa wachezaji. Sio kocha ili mradi tu kocha anachezesha basi timu yangu ndo hii hii hii, depo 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 depo.
Kabla hatujafika huko Magoma, kwenye hili la Diarra kuna mjadala unasema malezi ya Hersi kwa Diarra amemfanya Diarra ajione mwamba, amewafanya wachezaji wa Yanga wahisi wao wako juu ya mamlaka ya kisoka ya Tanzania kwa maana ya TFF na bodi ya ligi.
Haiwezekani.
Na sare za Yanga Hawazungumzwi kuhusu ubora wa wachezaji, ni kama wanakimbilia kwenye kivuli cha urefa. Tuanzie na Diarra na namna malezi ya Hersi yalivyokuwepo kwao, ni sahihi?